TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Habari mtazamaji, ni wakati mwingine tena wa kipindi cha Reli na Matukio, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali yanayolihusu Shirika la Reli Tanzania TRC, huduma na miradi yake. Ninayekukaribisha ni mimi Hemed Mohamed Manyeko. Katika kipindi cha leo hii mtazamaji, tutaangazia ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu katika vipande vyote viwili vya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa na karakana kuu ya reli mkoani Morogoro. Lakini pia mtazamaji, tutaangazia kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Mwanza hadi Isaka. Kufahamu kunani huko, tafadhali salia nami.
Asante sana. Na sasa uko tayari kwa kazi ya ujenzi wa kipande cha reli cha kuanzia Mwanza hadi Isaka.
Mtazamaji, tarehe 5 ya mwezi Machi mwaka huu, Shirika la Reli Tanzania lilipokea ugeni wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Morogoro hadi Makutupora. Ziara hii ilianza umbali wa kilomita 424 kutoka Dar es Salaam, Ihumwa jijini Dodoma, kunakofanyika ujenzi wa marshalling yard, yani karakana ya treni za umeme. Baada ya kujionea maendeleo ya ujenzi wa karakana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatembelea pia eneo la Igandu wilayani Chamwino, umbali wa kilomita 395 kutoka Dar es Salaam, na hapa akapata maelezo mafupi ya maendeleo ya ujenzi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa, na baadaye kujionea zoezi la utandikaji wa reli ya kisasa ya SGR.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio station. Huu ujenzi umeshaanza tayari tunapozungumzia hapa. Ujenzi huu unaendelea na station yetu itajengwa kwa nyuma kidogo hapa. Hii ni barabara ya kwenda Arusha, lakini kuna barabara nyingine kwa nyuma kidogo ya kwenda Iringa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo ndio mwisho, lakini kwa maana ya kuanzia hapo unapoona reli hapa kuna kilomita zingine zaidi ya 33 ambazo zimetandikwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi unayoiona mbele yako inaendelea kazi ya utandikaji wa slipa lakini vile na reli.
Mtazamaji, viongozi mbalimbali waliohudhuria ziara hii wameelezea namna ambavyo mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa utakavyokwenda kubadili taswira ya sekta ya uchukuzi nchini na uchumi wa Tanzania, akiwemo mbunge wa Mvumi Livingstone Lusinde na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge. Alieleza namna walivyojipanga kuitikia fursa ya mradi huu. Sambamba nao ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya.
Lakini kwa nini Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawekeza? Kwanza anataka wananchi wake wafanye biashara kwa uhakika, kwa muda mfupi na kwa unafuu zaidi na kwa usalama. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunaamini reli hii ikikamilika, barabara zetu pia zitadumu, kwa sababu sasa mizigo mizito haitatumia barabara, itatumia reli hii ambayo itakuwa na kasi ya ajabu.
Nataka nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia viongozi wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwenye maono haya aliyeanzisha ujenzi wa reli ya kisasa. Mimi naona hii ni baraka pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupa zawadi kwa awamu ya tano. Lakini nataka nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba na sisi tuliopo hapa tuliosimama tumepata fursa ya kuwa mashahidi wa kuangalia mageuzi haya makubwa na mradi huu mkubwa. Nina imani Mwenyezi Mungu ametusaidia sana. Kubwa ambalo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, Sisi kama Dodoma tutajipanga, Mpwapwa, Chamwino na Dodoma mpaka Bahi tutajipanga kuhakikisha kwamba watu wetu wanafaidika, lakini maeneo haya tutatoa ushirikiano kwa TRC yapimwe vizuri kwa ajili ya viwanda, kwa sababu sisi tuna interest nayo sana kuliko hata wenzetu wa TRC, kwa sababu tutaweka viwanda kando kando ya maeneo haya.
Tumeona faida kubwa mkizieleza hapa. Nilikuwa nazungumza na Masanja hapa, ananiambia kutoka Dodoma mpaka Mwanza yatakuwa masaa 4. Yaani unaweza kutoka Dodoma ukawapelekea mlenda watani zetu Wasukuma pale ukauza, alafu wewe ukarudi na sangala hapa saa 11 unampika sangala aliyotoka Mwanza. Haya ni maajabu makubwa. Lakini tumeona namna ambavyo kwa sisi wa tarafa hii hata ukiwa na mgonjwa Muhimbili anaweza kunywa uji uliotengenezwa nyumbani. Unautengeneza hapa saa 12 unaondoka saa 3 huko Muhimbili. Jamani, hizi ni njozi ambazo tulikuwa tunaziota, lakini Magufuli ametufanya tuone kwa macho. Makofi na vigelegele kwako.
Baada ya kujionea yote hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelezea kuridhishwa na kasi ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, mradi wa kihistoria unaotekelezwa kwa fedha za Watanzania, akisisitiza kuwa mradi huu utakapokamilika utasaidia sana kupunguza muda wa kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Leo niko hapa ikiwa ni sehemu ya ziara yangu ya kikazi ya ukaguzi wa njia ya reli mpya inayojengwa ambayo inapita hapa kwetu. Reli hii kama ambavyo mmeona, kazi nzuri inaendelea kubwa. Nimeona pia hata nguzo za umeme hizo zilizopangwa hizo zimeshafikia asilimia 33.9 kati ya kazi yote. Jumla nguzo hayo 2134 yameshasimikwa na mengine na kazi inaendelea. Malengo yetu, njia ya umeme, umeme ndio utakaoungurumisha treni hii iwe imekamilika kabla hatujaweka behewa hapa. Reli hii ni kwa ajili yenu. Kila mmoja ona kwamba reli hii ni yako. Reli hii ina faida nyingi kwetu. Moja ni hii ambayo imezungumzwa na walionitangulia, kurahisisha usafiri na usafirishaji. Reli hii ikikamilika kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam unasafiri masaa 3. Niambie leo ukienda Dar es Salaam kwa basi unakwenda masaa mangapi? Na sasa hivi spidi ni 80. Ukipanda saa 12 unafika Dar saa ngapi? Saa 10. Haya, fanya saa 10 tu. Haya, ukipanda treni saa 12 saa ngapi da? Saa 3, eh? Masaa 3. Nataka niwaambie Watanzania tumedhamiria, na dhamira hii imeshikiliwa na shirika la reli. Nirudie tena kuwashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya, na imani mtaendelea kubadilisha mwenendo wa shirika letu la zamani, njia yetu ya reli ya zamani, na kuimarisha zaidi pamoja na hii mpya kama ambavyo mnasimamia. Endeleeni.
Mtazamaji, tuweke kando ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na tugeukie sasa ziara nyingine katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mara hii ni kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Kama ilivyokuwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo cha kwanza ni Ihumwa mkoani Dodoma katika ujenzi wa marshalling yard. Lakini pia kamati hii ilitembelea kiwanda cha utengenezaji wa mataruma kushuhudia kuwa kwa kiasi kikubwa malighafi za ujenzi wa reli hii ya kisasa zinatoka hapa hapa nyumbani Tanzania.
Tunaiona winchi ile pale ya njano inabeba moldi mbili mbili, inapeleka katika vyumba vya ukaushaji. Katika kukausha hapa tunatumia steam ambao ni mvuke ili tuweze kukausha kwa haraka. Mataaluma yetu yanakaushwa ndani ya masaa 7 yanakuwa yako tayari. Ikishaondoka hapo, katika vyumba tuna vyumba 10 na katika kila chumba kimoja kinachukua mataaluma 72. Kwa hiyo katika vyumba 10 tunaona vyumba jumla yote inakuja 720. Ikishakuwa tayari tunachukua tena winch kama mnavyoona pale, inabeba mataaluma ambayo yameshakauka ambayo yako kwenye moldi, inaleta kwa ajili ya kufunguliwa. Vikishafunguliwa tena kuna process ambayo inafungua nondo zetu zile ambazo tulizokuwa tumezifunga pale, zinaingiza mzigo wote kwenye taaluma zetu za kisasa ambazo zinaweza kuhimili mzigo mkubwa. Hapa tunaangalia ubora wa mataaluma, tuna visual inspection, tuna dimensional control ambazo zinafanyika. Tunapima pia kwa kuangalia ubora wa mataaluma kwa macho kwanza.
Baada ya hapa, kama taaluma halina tatizo lolote, linachukuliwa linapelekwa kwenye stock. Kwanza linavishwa seti hizi hapa ambazo tunaziita fastening system. Kazi yake kubwa ni kukamata reli yetu. Reli yetu inakuja inakaa kwenye hizi plastiki tunazoziona na hizi spring. Hapa ndio inakuja kufungwa namna hii. Baada ya hapo, kila siku pia mataaluma tunatengeneza hapa, kwanza tunaweza kutengeneza maximum 1500 kwa siku ndani ya masaa 24. Na kila siku tunachukua mataaluma, katika kila mataaluma 200 tunachukua taaluma moja, tunaenda tunalifanyia test kwa ajili ya kuangalia je, limefikia ubora unaotakiwa.
Mtazamaji, jambo moja la kipekee na la kuvutia zaidi ni kuwa Watanzania wanaoshiriki katika mradi huu wamefaidika sana kwa kupata ujuzi, na hatuna shaka kuwa kuna rasilimali watu ya kutosha kuendesha viwanda hivi pindi mradi huu utakapokamilika. Na hili linathibitishwa na kiwanda hiki pamoja na maabara ya kukagua ubora wa mataruma haya. Kazi zote hapa sasa zinafanywa na wazawa.
Hapa tulipo hapa ni kiwanda kitu. Kwanza kuna laboratory. Yaani hapa ndio wanaangalia ubora wa vitu. Unaweza kuona kuna kokoto, kuna mataaluma, kwa hiyo wanaangalia ubora wa kila kitu kinachojengwa hapa. Lakini vile kwa nyuma kama mlivyoona pale kuna kiwanda cha kutengeneza mataaluma. Na kwa mataaluma yote, kwa sababu kuna watu yanaandikwa kwenye mtandao, kwa mataaluma sio yanatoka wapi, lakini mataaluma yote yanatengenezwa hapa hapa Tanzania na kwa materials za hapa hapa Tanzania. Kwa sababu unajua mataaluma kuna maji, kuna mchanga, kuna kokoto, vyote vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo tuna kiwanda cha mataaluma hapa, lakini tuna kiwanda cha mataaluma Ihumwa. Kwa nini viwanda hivi vimekuja vyote huku viwili? Kwa sababu sasa ujenzi kwa maana ya kipande cha kwanza humu tumeshamaliza sehemu kubwa ya mataaluma imeshaisha, structure kwa maana ya madaraja imeshaisha, makalavati imeshaisha, earthwork imeshaisha. Kwa kipande cha kwanza tunafanya finishing, nafikiri tutaona kama tutaingia kule. Sehemu kubwa sehemu almost zote zimeshajenga. Na jambo ambalo la msingi zaidi, unaweza kuona wafanyakazi wote sasa hivi ambao wana operate ile kiwanda ni Watanzania. Na ndio kitu ambacho waheshimiwa wabunge walituagiza walipokuja miaka mitatu iliyopita kwamba tungependa sehemu nyingi za ambazo tunaona operation kwa mfano za kiwanda tuone Watanzania, kitu ambacho tunaendelea kukitekeleza.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, ziara hii ina maana kubwa kwa mradi na shirika la reli kwa ujumla, kwani wawakilishi hawa kutoka katika mhimili wa bunge ndio wanaoidhinisha fedha zinazotumika katika kutekeleza miradi mbalimbali nchini, ikiwemo huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kamati hii ilitembelea pia eneo la ujenzi wa mahandaki ya SGR Kilosa mkoani Morogoro na kujionea ujenzi wa daraja namba 4 linalounganisha handaki namba 2 na upande wa pili wa mto Mkondoa. Lengo la ujenzi wa mahandaki na daraja hili ni kuivusha reli katika mto huu ambao umekuwa ukileta kadhia kubwa kwa reli yetu ya zamani.
Taneli hili lina urefu wa kilomita 1.031, ndio taneli refu kabisa kwetu. Lakini likitoka pale linapokelewa na daraja refu kabisa. Daraja letu hili lina urefu wa mita 487, na kama tunavyoliona daraja letu hili lina span 17, lakini pia lina paya 16, abutment mbili, moja iko hapa na nyingine liko kule. Daraja letu hili linatuwezesha kuvuka reli yetu ya zamani au reli ya MGR, lakini pia kuvuka lile eneo korofi kabisa la mto Mkondoa. Hapo ndipo ambako mto Mkondoa unatoka kutoka upande wetu wa kushoto kwenda upande wetu wa kulia kuelekea Kilosa. Kwa hiyo kama ambavyo unaona ujenzi unaendelea vizuri na matarajio yetu daraja hili litakamilika mapema mwezi wa 4, tutakuwa tumeunga kipande hiki.
Baada ya kutazama maendeleo ya ujenzi wa daraja, ugeni huu ukapata fursa ya kupita ndani ya handaki namba 2 la SGR, handaki refu zaidi nchini likiwa na urefu wa mita 1033. Na hatimaye msafara huu wa wageni wetu ambayo ni kamati ya bunge ya miundombinu tayari imekwisha ingia katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, na unavyoona hivi sasa nyuma yangu hapa ndio wanashuka katika basi wakitokea kule Kilosa na wanawasili hapa eneo la stesheni ya Morogoro. Mtazamaji, tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na ziara hii na nikusihi usiondoke mpaka mwisho wa taarifa hii. Jina langu ni Hemed Mohamed, mwenzangu ni Agustino Bulegea.
Stesheni hii itakuwa na uwezo Wa kuhudumia kwa mara moja wa abiria ambao wanaweza kukaa kwenye seat watakuwa kama 185 wanaokaa. Tunategemea kwamba wanaosimama ni wengi zaidi kuliko wanaokaa. Kwa hiyo tutakuwa na kule mtu akisha swap ticket, kwa sababu tiketi zetu zitakuwa ni za electronics. Akisha swap ticket akiingia kule una uwezo wa kuingia watu 189, lakini tunategemea zaidi ya watu 400 wakaweza kuhudumiwa kwa mara moja kwenye stesheni hii.
Alafu pale pia kutakuwa na treni nyingine ambayo inaweza ikapita moja kwa moja, na kule kutakuwa na treni ambayo kwa ajili ya kupakia mabehewa na kushusha. Lakini pia kuna treni nyingine ambayo, reli nyingine ambayo ni ya sita inaishia pale kwa ajili ya kuunga makontena. Kama tulivyosema, unaweza kuunga makontena kama kilomita 3 kwa ajili ya mizigo na hata mabehewa ya abiria. Kwa hiyo yanaunganishiwa hapa wakati shughuli zingine zinaendelea. Kwa ujumla eneo la stesheni ya Morogoro lina ekari 178. Tukiachana na hili eneo ambalo lina majengo, lakini tuna include pia na eneo la majengo. Eneo letu kubwa la stesheni liko upande huu. Baada ya kama unavyoona hiyo ni dump site, tuli dump material. Nyuma yake kuna borrow pit kwa upande huo kwenda moja kwa moja mpaka barabarani.
Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika, na tuna imani kwamba fedha tunazoidhinisha kama bunge zinakuja kufanya kazi ambayo kimsingi ina manufaa kwa taifa letu. Yapo mambo mengi ambayo tumejifunza. Tumeangalia jinsi wafanyakazi kwa kushirikiana na wananchi walivyofanya shughuli vizuri, na kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tunashauri kama bunge kuishauri serikali yamefanyiwa kazi, ikiwemo suala zima la kulipa fidia kwa wananchi.
Na mara baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa kamati hii ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, na sasa mtazamaji, twende tukamsikilize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TRC Profesa John Kondoro.
Naweza kusema quality ya kazi ni nzuri na inaridhisha kwa kweli kwamba kitu kinachojengwa ni kitu ambacho tunatarajia kwamba kitadumu kwa muda mrefu, kwa kuangalia of course kwa jinsi ambavyo tumekuwa tunasimamia, lakini pia kwa jinsi ambavyo mkandarasi amekuwa anajitahidi kujenga, kama ambavyo nafikiri wengine wametoa ushuhuda kwa jinsi walivyoona madaraja, walivyoona tuta na baadhi ya vitu. Hata hapa tulipo ukiangalia jengo ni vitu ambavyo vina uhakika kudumu kwa muda mrefu sana.
Kubwa ambacho nimejifunza katika mradi huu wa reli kasi SGR ni pamoja na mambo mengine mengi ya kihandisi, lakini inaonekana ile management ya mradi wenyewe, sababu mradi wowote ni management. If mradi hauwezi kuwa managed well, basi hauwezi kuleta matunda ambayo yanahitajika. Kwa management ya mradi iko vizuri, yani ni superb kabisa, kwa sababu nimekuta the way wana connect maabara zile pamoja na facilities nyingine, kwa sababu not only construction flow peke yake, lakini how contract imekuwa managed ni kitu kingine kikubwa katika mradi. Kwa hiyo
Katika safari yetu tumetoka Dodoma na mpaka sasa hivi tumefika hapa Morogoro kwenye station. Kwa kweli mimi kama Mtanzania nimevutiwa sana na mradi huu wa SGR. Baada ya kuona mradi huu nikasema Watanzania tuna kila sababu ya kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili Mungu aweze kumlinda na kumtunza, na vile vile miradi hii iweze kukamilika.
Mtazamaji, ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu pia ilitembelea karakana kuu ya reli mkoani Morogoro na kushuhudia jumla ya vichwa 7 vya treni vilivyokarabatiwa na mafundi wazawa. Vichwa hivi vitakavyotumika kusogeza mabehewa ya mizigo, ukarabati wake umepelekea kuokoa kiasi kikubwa cha fedha za serikali, kwani kichwa kimoja kipya kinagharimu zaidi ya dola milioni 1, huku ukarabati huu uliofanyika umegharimu takriban dola 800,000 kwa kila kichwa kimoja. Mtazamaji, vichwa hivi vinavyoonekana Ni sehemu ya kazi kubwa ya mafundi wazalendo, kwani awali vilikuwa kama hivi.
TRC.
Mtazamaji, mara baada ya wageni hawa kufika katika eneo hili la stesheni ya Dar es Salaam, waliweza kupokelewa na mwenyeji wao ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ambaye amewaonyesha maeneo tofauti tofauti na kuwapa ripoti fupi ya maendeleo ya ujenzi wa jengo hili la stesheni ya Dar es Salaam na kwa ujumla kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Karibu tuweze kusikiliza kile ambacho kilikuwa kikiendelea.
Tutakuwepo na stendi ya BRT. Kwa BRT inayojengwa kutoka Mbagala itaterminate hapa kwa ajili ya joint. Kwa hiyo tunafuata intermodal kwamba mtu anaweza akashuka kwenye BRT akaingia kwenye treni akaendelea na safari zake. Lakini tutakuwa vile na station ya mabasi zaidi ya 100 ambayo inaweza kupaki hapa. Ina eneo kubwa sana. Inawezekana usione tu, lakini tunaenda mpaka kule mbele. Tutakuwa na magari madogo madogo mengi tu zaidi ya 200, 300 unaweza kupaki.
Mtazamaji, wajumbe wa kamati ya bunge ya miundombinu wanakuwa wa kwanza kutumia ukumbi huu wa watu mashuhuri hapa katika stesheni ya SGR Dar es Salaam. Jengo hili la stesheni ya Dar es Salaam lenye ukubwa wa mita za mraba 13,500 limekamilika kwa kiasi kikubwa, huku kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kikiwa kimekamilika kwa zaidi ya asilimia 90.
Matarajio yetu kwamba kipande kizima cha kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kimkataba kufikia mwakani mwezi wa pili kitakuwa tayari. Lakini kama tunavyoeleza, ni kimkataba kwa sababu kumekuwa na ucheleweshaji kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kumekuwa na maradhi ya corona ambayo yamechelewesha kuleta mabehewa na vichwa vya treni.
Mtazamaji, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho, ambaye pia aliambatana na kamati katika ziara hii, anaeleza kuwa kazi kubwa imekwisha fanyika na hivi karibuni kutashuhudiwa majaribio ya treni za umeme.
Mtaona kwamba kipande hiki cha Morogoro hadi Dar es Salaam karibu kinakamilika, na tunatarajia kwenye mwezi wa 6 tutakuwa mambo mengi yamekwisha, itakuwa ni mambo ya ukaguzi na kufanya majaribio, na itakapofika mwezi wa 8 tunatarajia kuona treni ya kwanza ikipita pita hapa kutoa huduma. Kwa hiyo natumaini kwamba kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti imeweza kujionea vizuri kazi ambayo mmekuwa mkiisimamia kwa miaka 4 sasa, bajeti mliokuwa mkipitisha hapa na pale kila mwaka, mmeona kazi iliyofanyika, na tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi katika ubora huu huu chini ya usimamizi wenu ili tuweze kuleta maendeleo kwa taifa na huduma kwa wananchi.
Nimejua mengi kwamba ukizungumza kwamba nchi ya Tanzania ina uchumi wa kati ni sahihi kabisa, kwa sababu mambo yanayofanywa na awamu ya tano kama mradi huu mkubwa ndiyo yanayotupeleka kuwa nchi ya uchumi wa kati. Lakini niwapongeze sana TRC kwa kazi nzuri wanaoifanya. Ni kazi inayotaka commitment kubwa, ni kazi inayotaka uzalendo. Wamefanya kazi kwenye miamba, wamefanya kazi kwenye milima, kwenye mito mikubwa kama mto Mkondoa. Kwa kweli kazi ni nzuri, lakini kwa leo basi itoshe kusema kwamba hongereni sana, mengine tutazungumza zaidi. Asante sana.
TRC.
Mtazamaji, tukiachana na ziara ya kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu, tugeukia sasa kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Mwanza hadi Isaka, ambacho mkataba wa ujenzi wake ulisainiwa mapema mwezi Januari mwaka huu. Wakati ujenzi wa kipande hiki ukitarajiwa kuanza hivi karibuni, Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa amepita katika maeneo mbalimbali yatakayopitiwa na mradi, lengo likiwa ni kutengeneza mazingira rafiki na uelewa miongoni mwa wananchi ili kurahisisha utekelezaji wa mradi katika kipande hiki, kama anavyoeleza hapa akiwa Bariadi mkoani Simiyu.
Ujenzi wa viwanda vile vile, kwa sababu hapa tutakuwa na station kubwa. Ninaposema kubwa, kwa sababu inategemea mikoa miwili, maana yake itakuwa station kama ya mikoa mingine, kama unaweza kuona mkoa wa Shinyanga au kama unavyoona kuona mkoa wa Mwanza, mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo utakuwa na station kubwa sana hapa, ambapo mle ndani kutakuwa na mabenki, na mabenki baadhi wameshaanza kutufuata tayari kwa ajili ya kuweka kule mabenki, kwa sababu utakuwa na mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo utakuwa na mabenki, kutakuwepo na ofisi, kutakuwa na maduka vile vile. Tutajenga jengo kubwa. Tunapozungumzia jengo kubwa na maana hiyo ni square mita ngapi? 8,000. Sasa square mita 8,000 ni station kubwa sana sana sana. Kubwa ilikuwa ni kuelezana fursa, kwa sababu sasa ujenzi huu utakuwa haina maana yoyote ile. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana kusisitiza hili jambo, na mmelisikia kwa mwenye ilani hapo amelizungumza tena kuhusu fursa, kwamba mradi huu uwe na maana kwa hakika maisha ya wananchi wa kawaida. Kama nilivyosema kwamba kama tutakuwa na watu 1000, 2000 hapa, maana yake watahitaji mahala pa kulala, si ndio? Hawatakuja kujenga nyumba hapa. Kwa maana yake ni kwamba mchangamke hiyo kitu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bariadi ameahidi kuwa watatoa ushirikiano wa kutosha kwa TRC na mkandarasi wa reli ya kisasa kipande cha tano, ikiwa ni pamoja na kuwahakikishia usalama ili kufanikisha mradi huu wa kihistoria nchini.
Kwa hivyo ndugu zangu, upande wa ulinzi na usalama, naomba nikuhakikishie mkurugenzi mkuu, Simiyu kwa sasa jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba watu wote wako salama. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mkurugenzi mkuu utakapokwenda kuongea na rais, Mheshimiwa Rais, mwambie kwamba wananchi wa Simiyu wanamshukuru sana. Wanamshukuru kwa sababu kila kikaa akipita tu Simiyu lazima atupe zawadi.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha tano ama kwa hakika utasisimua sana shughuli za kiuchumi kwa mikoa ya kanda ya Ziwa kupitia ajira katika shughuli za ujenzi sambamba na fursa za utoaji huduma katika mradi zikiwemo chakula, usafiri na nyinginezo. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, kipindi cha Reli na Matukio hakina la ziada. Kwa niaba ya mpiga picha Agostino Bulegea na kitengo cha habari na uhusiano shirika la Reli Tanzania, mimi ni Hemed Mohamed Manyeko. Kwa heri kwa sasa.